Baada ya kukubaliwa kuwa independent, tukaanza safari 1961 ya kutengeneza mipaka ya nchi. Wakati tunaendelea na mipaka ya nchi, ikaanza sasa kutafutwa wimbo wa taifa. Na ndio wimbo wa taifa ukatokana na lullaby ambayo inatoka Tana River hii. Nataka tukubaliane tena, tusiharibu historia. Historia itatudai. Historia hii imeandikwa, iko kule kwa Kenya Music Commission. Commission imeundwa izunguke Kenya mzima, itafute mbinu ya kutoa wimbo wa taifa. Kuna hisia kwamba Mzee Meza alitunga. Hapana, Mzee Meza hakutunga. Mzee Meza alikuwa miongoni mwa wale watu ambao walitembelewa na Hislop. Hislop alikuwa missionary field worker kule Taita. Sasa alitembelewa, part of the assignment ile alipewa, kwa sababu alikuwa na uzoefu wa huku kuja kuuliza wapate mchango wetu. Sasa akina Meza Galana, akina Mzee Israel Gudina, akina Chadhoro, akina Mzee Israel Paulo, akina Mzee Msafiri, hao ndio walimu wa zamani ambao walikuwa walimu wa Standard 4. Ndio sasa wakachukuliwa maoni yao, wale wakatoa wimbo wao, hawa wakatoa wimbo wao. Ile wimbo wa South, ile lullaby ya South ilikuwa ni mdondo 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 dondo dondo ayuno mwana koyani nzo muje mdondo wangu ana kichwa na mke ndongi yaku. And the song here was be mdondo be. Sasa sikizeni hizo toni ya national anthem, muangalie kati ya mdondo mdondo na be mdondo be, wimbo ule ulichukuliwa ni upi? Lakini ilikuwa ni lullaby iko, lakini wale wa North, timu ya North walipropose hiyo, ndio ikawa adopted. By the time tunaipigia debe kule, mwenye amebaki anaishi ni mmoja. Chadhoro amekufa, Israel Gudina amekufa, Israel Paul alikufa, Msafiri alikufa. Mwenye amebaki peke yake ilikuwa Mzee Meza Galana. Ndio tukamuita nikiwa waziri ili atupeane historia vile ilikuja mpaka hii wimbo ikapatikana. Na kwa wale commissioners wa national government, mwenye amebaki ni Professor Washington Omondi. Hao ndio wanaishi. Akina Kibokosia Uganda wamekufa, akina Hislop walikufa, lakini kule kwa commission alibaki mzee mmoja na hapa alibaki Mzee Meza Galana. Sasa wakati ikinukuliwa historia, watu wakaleta hisia kwamba Meza Galana alitunga. Hapana, hiyo ni makosa, hiyo ni historia potovu. Endeni kule mkitaka kutafuta ukweli, iko pale, kwa sababu kuna faili mzima ya Commission of Inquiry.